Ni mengi sana ambayo yanasemwa na watu tofauti tofauti, kila mmoja kwa namna yake kuhusiana na mwigizaji Mikala ambaye najua watu wengi mpaka sasa hivi hawajui yuko wapi, wengi wakiwa wanaamini kwamba alikufa, lakini wengine wakiwa wanaamini kwamba yuko hai. Leo nimekuletea hii taarifa ambayo pengine itakupa ukweli na uhakika juu ya kila ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na Mikala na yuko wapi kwa sasa hivi. Lakini the good news ni kwamba Mikala bwana hajafa. Sasa kuna moja ya kitu hapa ambacho inatakiwa ukifahamu kuhusiana na Mikala. Yote kwa yote mimi nitaweza kukwambia hapa hapa. Pengine ndio mara yako ya kwanza kusikia hili jina, lakini pengine ushawahi kubahatika kuziona filamu ambazo ushawahi kuigiza, basi ukweli wote utaweza kuufahamu, kwa sababu najua watu wengi zaidi wana muda mrefu sana hawajawahi kumuona Mikala, bali wanasikiaga tu stori zake, nyingine ni stori za kutungwa tu ambazo hazina ukweli wowote. Sasa kabla tujaendelea, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, ikiwa ni ishara ya upendo, alafu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapata kufahamu ukweli wote Mikala yuko wapi. Lakini bear in your mind that Mikala hajafa, yani kiufupi Mikala yuko mzima kabisa. Sasa yuko wapi? Nipo hapa kwa ajili ya kukupa short biography kuhusiana na Mikala, alafu nikwambie maisha yake kwa sasa hivi yuko wapi hasa. Kama ambavyo tunafahamu, kwa mara ya kwanza kabisa tunamfahamu Mikala ama kumtambua Mikala ni kupitia movie ya Jumba la Dhahabu. Of course hii movie ilitoka kitambo sana, sisi wengine tumekuja kuiona juzi kati tu hapa, lakini hii movie ilitoka mnamo mwaka 2007 miaka hiyo, ambapo sijui wenzetu ambao walikuwa tayari wana akili za kujitambua, lakini naamini kuna wengine ambao umri wao ulikuwa mdogo sana. So hizo movie tumekuja kuziona kwa sababu movie waga zinaishi sana. Lakini ukiachana na hiyo movie ya pili na ya mwisho ambayo tulikuja tukamshuhudia Mikala ni kwenye ile filamu ambayo alikuwemo Kanumba mle ndani, ambao Mikala alikuwa featured kwenye ile filamu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Lost Twins. Sasa tunafahamu baada ya kuigiza kwenye ile filamu hakuonekana tena. Mikala alienda wapi? Kwanza kabisa mimi ningependa tufahamu jina lake halisi anaitwa nani, na hii inaweza kuwa ni muhimu zaidi. Jina lake halisi anakwenda kwa jina la Lucky. Hili ndio jina ambalo aliweza kupewa na wazazi wake, ambapo wazazi wake wenyewe mpaka sasa hivi watu wengi ni kama vile wamekuwa hawajui kwamba wako wapi, and of course hawajawahi kujiweka public kwa sababu walikuwa ni watu ambao hawakuwa wanapenda sana maisha ya kujiweka mtandaoni. Baada ya kutamba sana kwenye filamu ya The Lost Twins, kila mmoja ni kama vile alishikaga 50 yake. Kumbuka wakati huo pia Lulu alikuwepo mwandani, Kanumba alikuwepo mwandani, waliigiza kwa pamoja. Lulu tunafahamu yupo, Kanumba alishakwenda, lakini Mikala naye ndio alipotelea hapo. Sasa baada ya hapo unaambiwa kwamba kila mmoja alishika 50 zake, na kumbuka moja kitu ambacho Mikala alikifanya ambacho kilikuwa ni tofauti na matakwa ya wazazi wake ni kitendo cha yeye kujiunga na sanaa ya uigizaji, kitu ambacho wazazi wake walikuwa wanaamini kwamba ni uhuni na hawakuwa wanapenda wala hawakuwahi kupendezwa kabisa na mtoto wao kuweza kujiingiza kwenye filamu ya sanaa au hata mziki kwa ujumla. Sasa baada ya ile movie kuisha, Mikala aliweza kuchukuliwa na wazazi wake kwa sababu baba yake alikuwa South Africa kwa wakati huo. Basi baada ya kuwa ameiona ile filamu ya The Lost Twins ambayo mtoto wake alikuwa ameigiza, alikasirika zaidi na kuamua bora aweze kumtoa mtoto wake Tanzania na kumpeleka ughaibuni kwa ajili ya usalama zaidi, lakini pia kumwepusha na kile ambacho yeye hakutaka mwanaye aweze kukifanya, kwa sababu Mikala alikuwa anafanya just as a passion, kwa sababu tu alikuwa na shauku ya kuwa mwigizaji, lakini pia alikuwa anapenda sana hiyo sanaa, lakini wazazi wake ni kama vile walikuwa hawajapendezwa kabisa na mtoto wao kuweza kufanya vile. Sasa baada ya hapo Mikala alihamishiwa ughaibuni, na hapo ndipo ambapo ukawa mwanzo wa kuweza kupotea Mikala. Taarifa zake zikawa zimepotea kwa sababu wazazi wake baada ya kuona kwamba pengine connection ambazo Mikala yuko nazo na waigizaji wenzake zinaweza zikamfanya akatafuta namna hata ya kutoroka kurudi Bongo, basi aliamua kukata mawasiliano ya Mikala pamoja na wale watu wa karibu ambao walikuwa ni marafiki zake, actors wenzake waliokuwa wanafanya kazi pamoja huku Tanzania, na maisha mapya akaanza huko ughaibuni. Alipotea kwa muda mrefu sana, ambapo sasa baadaye taarifa nyingi zikawa zinakuja, wengine wakisema kwamba Mikala bwana ndio alishapotea, wengi wanasema kwamba Mikala alipata ajali akafariki. Na moja ya taarifa hii ililetwa na yule mmoja wa watu ambao anaonekana akiwa ana trend sana, ni ukimwangalia vizuri inafanana naye kila kitu, lakini ni mdada fulani hivi ambaye unaweza ukasema ni kama vile wa miaka 20, 22 hivi, kwa sababu anaonekana bado sura yake ya kitoto, lakini almost everything Anaonekana ni Mikala kabisa, na huyu alikuja kusema kwamba yeye eti ni mdogo wake na Mikala, lakini Mikala alishaga fariki tangia mwaka 2009. Lakini imagine, cha kushangaza ni kitu kimoja tu kwamba mtu mkubwa celebrity kama Mikala hata kama hakuwa na contact na waigizaji wenzake huku Tanzania, yule ni Mtanzania ambao tunaamini kwa umaarufu wake lazima kwa namna yoyote ile pale taarifa za kifo chake zingeweza kutrend Tanzania na ingeweza kujulikana. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba hakuna yoyote ambaye alishawahi kusikia taarifa ya kwamba Mikala alikufa wala nini, bali ziliendelea kwa rumors ambazo ni kama vile watu wengi wako nazo kwenye akili zao. Lakini huyu ambaye alikuwa akitrend mwaka 2024 mpaka 2025 mwanzoni kule kwenye mitandao ya kijamii, ambaye alikuwa anajiita Rakia, akiaminisha watu kwamba yeye ni mdogo wake na Mikala, of course ndio Mikala mwenyewe, lakini kuna namna hajataka watu waweze kumfuatilia kutokana na sheria kali ambazo aliweza kuwekewa na wazazi wake kwamba hatakiwi tena kujihusisha na sanaa. I don't know ni kitu gani ambacho aliweza kuambiwa na wazazi wake, lakini ukweli ni kwamba huyu Raki ambaye ni Mikala bado mzima kabisa, lakini kwa sasa hivi tena maisha yake yuko gaibuni. Mwaka jana aliweza kurejea Tanzania na ndo alirejea kwa namna ambayo wengi walimuona kama vile mdogo wake, wakamuona kama pacha yake kutokana na jinsi ambavyo wanafanana, lakini yeye alijitambulisha tofauti na kuwaaminisha watu kwamba yeye ni mdogo wake na Mikala, na Mikala alishaga fariki kitambo sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mikala yuko ughaibuni, anakula zake bata na maisha yake ndio hivyo tena. Ukiangalia sasa hivi wenzake ambao wameweza kubaki sana sana ni Lulu peke yake, kwa sababu Kanumba tulishaga mpoteza way back. Na ukiangalia kwa taarifa ambazo zilikuwa zinatrendishwa ni kwamba eti mpaka Kanumba, Lulu hawakuwa wanakujua nyumbani kwa kina Mikala. Imagine sasa how comes kwamba Mikala alikuwa anakaa porini au alikuwa anakaa msituni. Zote hizi zilikuwa ni taarifa ambazo zilikuwa zinazuka mtandaoni kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba Mikala alishaga fariki, lakini the truth unabakia kwamba Mikala bado ni mzima, yuko gaibuni. Ingawaje mpaka leo hii watu wengi wanajiulizaga sasa mama yake na baba yake wako wapi? Baba yake kumbuka, by the time alikuwa ni South Africa huko ambako alikuwa anajishughulisha na kazi zake nyingine, mishemishe nyingine ambazo kumbuka baada ya kuja kuiona hiyo tamthilia ambayo huyu Mikala alikuwa ameigiza, ndo akaona huyu mtoto asinichezee, sisi wazazi wake hatutaki kabisa kuweza kujihusisha na haya mambo, kwa sababu waliamini kabisa ni uhuni ambao umepitiliza. Kumbuka kwa wakati huo masuala ya smartphone zilikuwa ni chache sana, kwa hiyo ilikuwa ni masuala tu ya CD na vitu kama hivyo. Mawasiliano yalikuwa ni ya ugumu sana, ni kiufupi hakukuwa na smartphone ambazo zingeweza kurahisisha Facebook na vitu kama hivyo. Ndio kwanza maendeleo ya sayansi na teknolojia, masuala ya YouTube yalikuwa tu yameanza anza. Kwa hiyo urahisi wa mawasiliano kwetu sisi huku ulikuwa ni mdogo sana, lakini baada ya hapo story ya Mikala ndio ikawa hivyo. Mpaka leo watu wengi wanaamini kwamba Mikala alikufa, lakini unatakiwa ufahamu kabisa kwamba Mikala hajafa. Mikala yuko ghaibuni, na mwaka jana yule ambaye aliweza kujitambulisha kwamba anaitwa Rakia na kujitambulisha kwamba yeye ni mdogo wake na Mikala ndio yeye mwenyewe Mikala. Watu wengi najua walichanganya sana, lakini ukweli ndio huo. So nimeamua nikuletea hii exclusive uweze kuifahamu, ambao unajua watu wengi inaweza ikawashangaza, kila mmoja atakuwa na mtazamo wake, lakini ukweli ndio huo hapo. Hivi Mikala bado ni mzima kabisa. Sijui kwa nini kuna watu wanamwombea mabaya kwamba amekufa. Yoyote ni hila mbaya tu za wanadamu na wengine kuzusha tu taarifa ili mwisho wa siku isionekane kwamba taarifa ya kweli ikoje. Sasa kama umependa hii kitu, lakini pia kama ni mmoja tu ambao ulikuwa unamfahamu ama ushawahi kusikia kuhusiana na Mikala, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, kaa nami kwenye hii channel ili mwisho wa siku uweze kupata video nyingi zaidi kuhusiana na mastaa na celebrity ambao wewe unakubali sana. Mpaka next time, bye bye.